Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, just subscribe. To the returning subscribers, thank you so much. Bila kusahau my loyal fans, be blessed. Guys, hata sijui nacheka nini. Ngoja, nataka niwaulize. Kuna mafans, nilikuwa nasema kuna wakati mwingine nilikuja nikasema kuna ndoto nilioneshwa. Nikaambiwa msikuwe mnataja hii jina Bravo, maana ukitaja ile jina Bravo iko na nguvu fulani, unaona? Iko na nguvu fulani, inafanya kuna watu wanaanza kuota ndoto mbaya. Then there's some fans they were like, "Doreen, kwani uamini Mungu? Hiyo ndoto sijui ni nini?" And nikasema he, wacha ninyamaze. Sasa nashangaa. Kuna mpaka mafans wenye najua, kuna Paloma. Nimeona sijui Pamela, Paloma, nimeona Nuru. Aya, kuna huyu fan wa Senior Dave anaitwa nani? Jeremiah jina kubwa. Unajua kutoka kitambo, I think it was last month. Mimi roho yangu ilikataa huyu Jeremiah, hata kuna time nilikuwa na premiere video, akakuja akacomment vibaya. Nikamhide kwa hii channel, so hata ajui kama ni exist ama ajui kama niko, in short ajui. Juu ukihide mtu hakuna venye atakusearch akupate unless atumie namba simu ingine ya different number. So I'm shocked guys, maana mlimesikia vizuri, kuna mafans hata before wataje zile groups, kuna mafans kadhaa mlitumiwa roho chafu, roho ya kuota vibaya usiku hamlali, mnakimbizwa mkikulwa na mnakimbizwa usiku na nyoka ama nyoka inakuuma, mara unafukuzwa na wanyama hatari, yaani ndoto fani fani, unaanguka kwa shimo, mara uko kwa msitu, ndoto kama hizo very funny. Na najua kuna fans mnaota, kuna some of them wanaota, ama mtu anapiga tu nduru anafuatwa na vitu zenye haiko, akikimbia asongi. Ni ndoto kama hizo za au mashetani. That's why kuna video za ushetani hata mingi sijakuwa nikianalyze na sipendi hizo vitu kabisa. Then nilikuwa nawaambia mshike imani, mkuwe na imani once mna watch, mjue pia waganga wana watch, wanajua majina yenyu. Wakati mnatuma pesa pale wanawamark. Ukicomment pale wanakumark. So they know these people. Most of these people ambao wamenaswa ni wale wanakuanga very supportive ama ni wale wanakuanga active kule kwa Senior Dave comment section. Jiulize, unajiombeanga? Nasemanga watu tuombe, unajiombeanga? That's why mimi Sunday sipatikanangi kwa mtandao kutoka asubuhi mpaka 6 nashindanga church. Nikiingia kwa mtandao maybe live jioni 6 lazima niende kwa madhabahu. Juu tunahojiwa na watu tofauti, tunaongea na watu tofauti, tunachat na watu tofauti. Na ukiwa na imani ya chini unabebwa kwa haraka. Kuna watu walikuwa wanasema Champe auawe, Champe asiirudi kwa studio, Champe anatumika venye hao mafans wanatumika. So mimi sijui mlikuwa convinced aje mpaka mkajoin group. Mimi najua kuna group moja iko kwa Senior Dave, ni hiyo Senior Dave what? Changing Life. Changing Lives. Senior Dave Changing Lives. Yes, hiyo ndio group najua. So sijui groups zingine. Sasa sijui mlikuwa convinced aje mkaachana na hii group ya Senior Dave moja ya WhatsApp mkaenda kujoin group ingine. Yaani shetani ni mjinga. Sijui ilikuwa aje mtu kama Paloma. Paloma nakuonanga unakuanga active hapa. Ilikuwa aje ukajoin hiyo group? Ni nini ilikuja kwa akili yako ukasema tu lazima ni join group? Juu si eti walijoin kwa guys, nataka kuna watu wanawajudge, don't judge these people. Maana walitumika. Champe pia anatumika, Champe hajielewi. So design yao watu walijoin group, ni ile tu unasikia kuna group fulani unajoin. Na wakati unajoin unanaswa akili, mnaanza sijui kuongea. So hata sijui hiyo group walikuwa wanaongelelea nini. But we, mambo ni mengi guys, a lot is happening. Na mimi nashangaa huyu mama alijoin hiyo group, alikuwa anajiita aje na alikuwa anaongelelea nini? Mimi nimesikia mambo mengi, sijui mambo na group, mambo na kupanga accident, alafu sasa kuna Senior Dave inafaa waende Zanzibar. Aki wasijaribu kuingiza uoga, maana huyu mwanamke ameongea mambo mingi, wale ambao mlisikia live. Unajua kuanalyze inasaidia ule mtu ambaye kwa live. Kwa wale ambao wako live wakiwatch hapo watajua kulienda aje. So nashangaa huyu mwanamke, yani wachawi hawalali. Walijua leo Senior Dave anakuja live.
Nasema leo kwa sababu nairekodi sasa ni saa 6 ya usiku, so ukiwatch kesho ama ukiwatch asubuhi ujue ni rekodi usiku. So walijua tu Dave anaenda kuingia live, so wacha tutumani. Huyu mwanamke alikuwa anatafuta nini kwanza usiku? Juu age ya huyu mama hata hayuko 30, ako 30s ama 40. Mwanamke ambaye alikuwa anapikia mzee kwa nyumba ama anapikia watoto ama akuwa ashalala ama anaweka Afro Cinema na watch usiku unazurura saa 4, alikuwa anatafuta nini? Shetani ni mjinga, hata huyu mwanamke anatumika juu sa hiyo masaa alikuwa anaenda wapi na alikuwa amekuja kufanya nini kwa studio ya Senior Dave? But anyway, Apostle alisema alikuwa ashaomba, so alijua watajileta na wakijileta watanaswa. Then Dave anatumika. Dave ako na ile spirit ya Mwenyezi Mungu, ni venye ajielewi. So ni venye tu akikaa chini aende kwa madhabahu vizuri, mlimani atapata kutumika vizuri. Then huyu mama ni mjinga, wakati anatumwa tu na mavingumu nenda, akiingia kwa shida, au chawi wanakuanga wajinga. Mtu wao akiingia kwa shida, hakuna siku atakuja na support. Our support anavurugwa tu akiwa kule wametulia. Na mimi wakati niliona Dave ameingia live before Apostle afike, niliingiza baridi nikashindwa, ha, mbona ameingia live na Apostle hajafika? Wativu watumani. Kumbe hata walikuwa washatumana, huyo mama amekaa hapo. Juu kuna watu wengine walikuwa wanajiuliza huyu mama alitoka wapi? Ni venye Dave wakati walikuja kwa studio naye akakuja, alijua wamefika, wanawa monitor. Si mliona last time Champe alikuwa na ile kioo na si mliona Brava na Buruka. So these people wanaweza fanya anything, but anyway, wacha tuamini Mungu juu safari ya Zanzibar lazima tuende. Then kuna kitu inakaa vitu za ujinga. Kuna huyo OCS, eh? Tusikie vizuri, alivutwa kazi. Officer Deno naye simuelewi, sijaielewa Deno kabisa. Dennis was like, no, OCS hakuvutwa kazi, alipewa transfer. Sasa jana nani kwa live Apostle Joshua alitukonfirmia kuwa nani hakuvutwa job, as in alivutwa job huyu OCS. OCS hayuko kazi kabisa. Na mkiangalia vizuri, mi nasikiza mambo ya Apostle, naamini Apostle. Maana kama Apostle alisema OCS hayuko job ni ukweli. Juu kuna video hata niliona juzi amefanya akiwa ushago. Anafanya nini ushago? Ofisi ameachia nani? Sasa sijui ni nini inaendelea kati ya OCS na huyu IPOA officer. Unajua kuna mambo ya siri hatujaiambiwa ya huyu IPOA officer. Juu hata huyu Deno simuelewi kabisa. Juu ukiangalia pale kwa ofisi huwa anaingia, kwa meza yake kuna kwanga na bendera kubwa. Guys, IPOA officer wapewangi bendera kubwa hivyo. Ukiwa IPOA officer upewangi bendera kubwa hivyo. Kwani amekuwa president? Bendera inafaa ikuwe kwa ofisi kana kwanga kale ka bendera kadogo. Kwa wale ambao mnataka kunipinga, nendeni mfanye research. Bendera ya IPOA officer inafaa itoshane aje? Hiyo bendera ni kubwa, si ya IPOA officer. Hapana. So sijui hiyo bendera alitoa wapi ama anafanyia nini. Guys, mambo ni mengi. Mambo na Deno na OCS ni ngumu kidogo. Sijui kama ni kipindi wanapiga. OCS anaweza kuwa walivutwa kazi akakosa cha kufanya, wakaamua ungane na Deno wapige kipindi. Juu hata Deno mwenyewe mimi sijai muelewa. Na tuliconfirm kitambo Deno si IPOA officer. That's why hajaisaidia Dave. Hata kuvutwa kazi ni bidii ya nani? Ya Senior Dave team. Mnaelewa? OCS kuvutwa kazi ni bidii ya Senior Dave team. Juu mnakumbuka Dave akikuja kusema OCS hayuko job, wameshika nani? Wamemshika na hayuko job, ashavutwa kazi na Ibrahim amerudi mahali pake. Mnakumbuka vizuri alisema kitambo before hata Apostle akuja kureveal kuwa alishikwa. So OCS alivutwa kazi, hayuko job kabisa. Maisha imemshinda, ameamua kwenda ushago. Na kwa wale ambao bado mnaamini ati wao sijui wana make drama mahali, then hizo ni dramas zao. Yes, wacha to make content na wao, haina shida. Wacha to make content juu YouTube iko na mambo mengi. YouTube iko na mambo mengi. Juu guys, mi hata sometimes na lack words. Anyway, mi kitu ingine nimefurahia, kitu ingine yenye imenipatia furaha hapo. Mlisikia vizuri, ofisa nani? Fred. Fred amerudi job. Kitu ambayo watu hawaku expect, wachawi wake wako expect. Mnajua kwa nini Fred amerudi job? Ni ile dhabihu alitolewa 300,000. Immediately alitolewa hiyo dhabihu, amepigiwa simu akarudi kazini na ameahidiwa promotion. Kama si Mungu ni nani?
Then mkae mkijua hiyo promotion Freddy amepewa, mjue bado bunduki ijapatikana. Yeye alisema tu alikuwa mgonjwa na akarudishwa job na ameahidiwa promotion yenye anaenda kupewa. So guys, Mungu anatenda. Wakisema toa dhabihu, wakati unaona mwingine akitoa dhabihu, jitolee. That's why unaona vitu zingine mnaingizwa tu kwa group, mnajoin na mjui. Unatumika hata bila kujua. Guys, msitoke hapa kwenda kuhate mtu juu alijoin group, ajui, alinaswa akili. Ulinaswa. That's why tunasema life is spiritual. Tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Wakati unaota hata hujui unaota nini, unajikuta umeingia mahali kwa ajili ya ndoto. Wakati mwingine unaota, uamuki ucancel hiyo ndoto. Wewe umeota, unashtuka, unarudi, unalala, unajifunika gubi gubi. We, can you cancel that dream? Juu ndoto mara mingi, ndoto ndio zinajoinisha watu kwa vitu mbaya. Unaota nyoka imekuuma. Wakati ule nyoka anakuuma mguu, mguu unaanza kuvura pole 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 pole, inakuwa kansa. Hivyo ndio kunaendanga. Life is spiritual. Make sure unakimbia kwa madhabahu, jiombee. Watu mnashindanga kwa nyumba Sunday, hello. Ndio hao mmeanza kunaswa pole pole, but anyway, thank God kama mwanamke angekuja basi, apostle basi angeokoa watu wengi, watu wengine. Another testimony. Mmesikia Baba Kafue, huyu mzee ameteseka. Huyu mzee ameteseka. Sikukataliwa mpaka na watoto, sikupangiwa mpaka njama na bibi. Yaani shetani ni mkumbavu. Huyu mzee aliishi mpaka area 1, akauza fish, akafanya nini? Amerepu mpaka watoto. But anyway, wakati wa Mungu ukifika, Baba Kafue saizi amerudi kwake nyumbani. So kumaanisha hiyo kesi ili succeed. Then huyo lawyer mwenye alisimamia hiyo kesi ni ule lawyer wa Dave, na bado lawyer ndiye atasimamia kesi ya shamba ya babake Dave irudi. So guys, ni glory after glory. Ni mjieke kwa maombi please. Msiendelee tu kuwatch kipindi tu na nyinyi mnaendelea tu kuwatch. Kuna mtu anaona kama ni kipindi, mwingine anaona ni entertainment, mwingine anaona ni ku save time ama ni ku waste tu time hapo masaa isonge. Make sure una watch na ujiitishie neema, ujiitishie uzingiro. Mambo inaendelea na bado. So saa hizi ndio inafaa waende wapi? Zanzibar. He, fare ya mtu mmoja. Fare ya mtu mmoja imekuwa 50,000 kwenda na kurudi. Hiyo ni niko na ndege. Mlisikia Apostle akisema wanafaa waende wakiwa watu kama 7. 7, si ndio? Kumaanisha watu 7, Apostle akiwemo, watu wa maombi. So hao watu 7 kwangu mimi nahesabu nikianza na Apostle, then Dave, then ni J, DCI Fred haizi kosa, Charles haizi kosa, so hao ni wanne. Hao wengine hatujui ni kina nani, maybe director wakiwa wawili ama director ataenda mmoja. Sasa ni hapa mshike imani. Mnasikia sasa huko ni vita, mnaenda kupigana vita. So inafaa kuwa umejipanga spiritually. Huko hata usiende na vita vya mwili sana. Vya mwili ni kidogo, but sasa ikifika ni ya kiroho, si kurahisi. Then guys, mimi kuna kitu inanichanganya kidogo. Nimesikia huyu Mavingumu wakienda Zanzibar, wanaenda kumuombea akuwe saved, aokolewe, akombolewe. Swali ni, wakati Mavingumu alikuja area 1, Mavingumu kalikuwa kamkonde hivi, kalikuwa ile size ya chambe, kakiwa na kofia, mnakumbuka ile kofia alikuwa amevaa. Na akiwa huko, hiyo sauti yenye alikuwa anaongea ni different na ule Mavingumu amekuja kwa studio. So kumaanisha kama ni kuokoa watu, wanaenda kuokoa Chambe, maana Chambe ni naibu wa Mavingumu, si ndio? Na Mavingumu na kuokoa kijana ambaye anatumika ama mzee ambaye anatumika na Mavingumu, ama kuna watu kadhaa kule wanaenda kuokolewa. Juu by the way mkiangalia kuna watu tofauti wawili wenye wamekuwa revealed kama Mavingumu, au wawili, ule wa studio na ule wa msitu. So mimi nimechanganyikiwa hapo, sijui Mavingumu ni nani, but anyway kuna spirit, kuna soul itakuwa saved na kuna spirit itaenda kuzikwa. We, syllabus zinakimbia mbio, kunaenda aje guys? Mambo ni mengi, wakati mwingine hata I lack words. But anyway guys, tuendelee kuomba, tujieke kwa maombi, ombea jirani yako, ombea rafiki yako, msipigane mawe. Mimi kwa wale nimeona pale, mni text tu kidogo, juu hata niko na namba za wengine, niko na namba za wengine hata mni text WhatsApp tu, mniambie ilikuwa aje mkajoin tu group. Msikuwe mna join kila group. Wewe unaona tu group imeformiwa unakimbia, take care. But anyway, mlitrapiwa. Mimi sita blame mtu, but upande wangu mimi roho yangu ilikataa Nehemiah kitambo na sita mwan hide. Wacha akae tu hivyo.
Juu aliongea vibaya na mimi sipendi kubishana. So guys, mshinde poa, mkuwe na usiku mwema kwa wale ambao wanaenda kulala, mkuwe na siku njema kwa wale ambao wameamka. Na anyway, sina jambo lingine guys. Kama uko na jambo la kusema, just leave kwa comment section pale, na remember to like the video. Usiondoke bila kupiga like. Bye.